Mtazamaji, tumefika hapa maeneo ya msibani ambapo mmoja kati ya watu ambao wamefariki katika ajali ambayo imetokea jana pale maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi, ambapo mmoja kati ya Watanzania wenzetu wamepoteza uhai wao. Kuna msiba upo Tabata sehemu mbili, lakini pia kuna msiba upo Mbagala na sehemu zingine ambazo zimeweza. Bado watu wanaendelea kufanyiwa matibabu ambao wako kwenye hospitali, lakini pia wengine ambao washaruhusiwa, lakini miongoni mwa watu ambao tumewapoteza katika ajali ile ya ghorofa kudondoka maeneo ya Kariakoo, basi ni miongoni mwa familia hii imeguswa na tukio hilo. Karibu, endelea kuwa nasi uweze kupata taarifa. Mtazamaji wa S500 TV, tushafika eneo la tukio na kinachoendelea hivi sasa ni wanafamilia sasa, taratibu za mazishi zikianza kuendelea, na tutapata taarifa zaidi kujua ni nani ambaye kwa majina kamili pamoja na kujua je,
Wawili, sasa mkubwa na mdogo. Na habari njema ambazo tulizozipata ni mmoja ambaye mwili wake ulipatikana, lakini mmoja huyu bado kuna tia shaka. Jana tulipata taarifa kwamba mwili wake naye umepatikana, lakini mpaka tulipotuma vijana asubuhi kwenda kufuatilia jambo imeonekana kwenye mahospitali sio. Kwa hiyo bado tunaendelea kusubiri maokozi ambayo yanaendelea na serikali yetu, pengine nawe ni mmoja wapo ambao wako chini, maana bado hawajapatikana.
Okay. Hapa panaonyesha kwamba kuna msiba.
Ndio.
Hapa inaonyesha kwamba tayari, yani ikionekana hivi tayari kunaonekana na msiba. Nyie nani amewathibitishia kwamba ndugu yenu mmoja ameshafariki ama ndugu yenu ameshafariki?
Ni wenzie ambao ndugu zangu ambao wako pale na ambao wanafanya nao kazi, na ndio huyu mmoja ambaye ameenda kutambulikana ambaye ni Neema.
Neema binti.
Yes. Huyu ametambulikana na wamemfahamu na tumejiridhisha kwamba ni yeye. Lakini pia wakati tunaendelea katika kufuatilia kujiridhisha na wa pili, ndio wenzetu tuliowatuma wameshindwa kumpata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na taarifa hizi tumeletewa hivi mchana huu.
Kwamba Neema amefariki.
Neema tulishapata tangu jana. Na mwingine pia tulikuwa tuna taarifa kwamba amefariki, lakini baadaye zikaja habari kusema hapana, huyu bado hajapatikana, na wenzetu ambao tuliunda kikosi cha kwenda kufuatilia na kutambua zaidi.
Labda mara ya mwisho nyie labda au kwa ndugu zenu kuongea naye ilikuwa ni lini na ilikuwa ni saa ngapi na mliongea nini labda?
Kwa mimi nitakuwa ni mwongo nikisema niliongea nao. Mimi nimefika tayari kwenye msiba na nikipata taarifa kwa wenzangu ambao wanafanya naye biashara pale. Na mimi kama mzee wao na natoka nao kijiji kimoja, tumekuwa bega kwa bega tangu jana, na mpaka sasa unapotuona tuko hapa na hatuelewi nini tutapata mwongozo.
Kwa hiyo Neema na huyo mwingine ambaye hajaonekana ni ndugu kabisa, damu moja.
Ni mtu na mdogo wake.
Ni mtu na mdogo wake.
Yes.
Na ni jinsia gani, wa kiume?
Wote wa kike.
Wote ni wa kike. Yule mwingine anaitwa nani?
Huyu Neema na huyu mdogo wake jina limenitoka. Jina lake.
Na walikuwa wanafanya biashara ni za kwao ama walikuwa wameajiriwa?
Wanafanya biashara na mama yao, biashara ya kwao.
Kwa mama yao akwepo.
Na mama
Mama yao nadhani alichelewa, hakufika kazini. Alichelewa.
So una wito gani sasa kwa serikali kutokana na jitihada ambazo zinaendelea? Tunajua kuna kazi kubwa ambayo imeshafanyika tayari toka jana kuendelea kuangalia namna gani ambao walio chini wanaokolewa salama. Ndio maana hata process imekuwa ni inaenda taratibu, watu hawatumii vile vijiko ili kutawanya zaidi ama mzigo usije ukashuka chini. Una wito gani sasa kwa serikali?
Sisi tunaamini serikali yetu na kazi inayoifanya, kwa sababu hakuna aliyetarajia kwamba haya yatokee. Na kwa kuwa ni jambo limetokea, tunaomba sasa serikali iongeze spidi, iongeze jitihada ili kuweza kuwanusuru ambao wako chini. Maana yake sisi kama sisi hatuwezi, tunategemea serikali yetu ndio baba na ndio mama. Kwa hiyo pindi itakaposema sasa imeshindikana, basi tutajua kati hawa na ndugu zetu ni mmoja waliopotea kabisa.
Lakini imani tunayo kwa serikali na tunatarajia kuona wanafanya mapema iwezekanavyo. Na kitu cha msingi ambacho tunaiomba sasa serikali, walau kwa baadhi ya wanafamili wawepo hata kuangalia lile jambo ambalo linafanyika pale ndani, hata wawili watatu, kwa sababu ni watu ni wengi kweli, tunajua huwezi kuwaweka watu wote kwa pamoja, lakini ni sehemu ya maokozi. Wana ndugu hakuna, hata anayesogea pale hakuna. Sasa kidogo inatutia nguvu, yani ile kusema ina maana tumetengeka, hatuna hata mtu mmoja hata wa kufika ende walau wawili watatu wakaingia kusema jamani, ndugu zetu wako eneo hili. Unajua akiwepo mtu pale anatia nguvu kidogo kwa machungu, hata kwa nini jitihada zinaongezeka. Sasa mkiwa wenyewe wenyewe peke yenu na watu wana ndugu hakuna, inaleta shida kidogo. Kwa hiyo tunatamani kuona hata kwa kile ambacho kipo sasa, serikali ndio ina wajibu wa kuona, pamoja na watu ambao wanakuwa wanawaokoa pale, basi hao wanatuelekeza hospitali, kama ni hospitali iende moja kuliko ni Ilala, Mwananyamala, wapi. Watu wanachoka sasa na hali ya uchumi, watatembea huku, watatembea huku, watafanyaje?
Sawa. Taratibu za mazishi mpaka sasa ipoje?
Na hatuwezi kufikiria kuandaa taratibu za mazishi na mpaka tujiridhishe serikali yetu inapotupa muongozo, kwa sababu ni janga la jamii. Ingekuwa ni msiba wa sisi peke yetu, unasema ni na nyinyi peke yenu, lakini kwa sababu tunashirikiana na serikali, lakini pia muongozo wetu sisi, ikiwa serikali itatusaidia mapema, ndipo tunapotuwasitiri ndugu zetu mapema.
Sawa, kwa mwili bado uko hospitali.
Mwili bado kwa hospitali Mwananyamala, nimeambiwa na Mwananyamala ndiye.
Hospitali gani? Kwa pale mwezi kuchukua mwili mpaka pale utakapotoka taarifa ya serikali kwamba utaratibu wa mazishi uko vipi.
Ni kweli kuna wenzetu tulituma wameenda hapo, bado wanasema ni ugumu hata kufanya mawasiliano na wahusika. Sasa pengine kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mmekuja, mnaweza mkutusaidia, ni kipi rahisi ambacho hao walivyokuwa wamepata janga na ndugu yao moja au wamemtambua wafanye naye nini na nini kifanyike. Kwa hiyo hili na sisi tunaendelea
Kwa mpaka hivi sasa mjapata taarifa nyinyi ambao tayari mshatambua kwamba baadhi ya ndugu zenu hampo nao tena duniani. Kwa hiyo bado mjapewa taarifa yoyote kujua kwamba mustakabali wa mazishi unakuwaje, utaratibu.
Hatujapata bado.
Je, mmepewa nafasi labda kama mtataka kuchukua mwili wenu mkazike au
Kuna wenzetu walioenda huko, kamati tuliiteula ambayo ilienda, lakini marejeo yake wamesema kidogo bado kuna ugumu kidogo. Kwa nadhani tutakapokaa tena kikao cha jioni tuone ni namna gani ili kujipanga tena kwa ajili ya kesho asubuhi. Ndiyo.
Tunaweza tukapata nani? Mama yuko hapa, mama yuko hapa.
Mama yuko ndani.
Uko ndani.
Mtazamaji wa S500 TV, miongoni mwa watu ambao wamejitokeza waombolezaji maeneo haya ya Tabata Kinyerezi ni pamoja na